Karibu mtazamaji kwenye makala hii inayohusu ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo wiki iliyopita tulikuletea uelewa wa baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma kuhusiana na ugonjwa huu. Vile vile umeweza kuona wakazi hawa wanavyopata huduma na jinsi Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation inavyofanya kazi ili kuhakikisha wananchi wa mkoa huo na vitongoji vyake wanapata huduma inayostahili katika kuukabili ugonjwa huu. Leo katika mfululizo wa makala hizi tunakusogezea uweze kuona makundi mbalimbali katika mkoa huo yalivyo katika hatari zaidi kupata maambukizi ya ugonjwa huu kutokana na shughuli mbalimbali wanazozifanya za kujipatia kipato cha siku, watoa huduma ngazi ya jamii wanavyotumia mbinu kuwaibua wananchi washukiwa wa ugonjwa huo na namna kundi hili lilivyo kwenye hatari kubwa. Makala hizi zinaletwa kwenu kwa ufadhili wa shirika la misaada la watu wa Marekani kupitia mradi wa USAID unaotekelezwa na kupitia shirika lisilo la kiserikali la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na mashirika wenza pamoja na ITV. Wakazi wa jiji la Dodoma na viunga vyake, hususan wafanyabiashara mbalimbali, wamekuwa wakitumia usafiri wa umma katika shughuli mbalimbali, ikiwemo kusafirisha biashara zao katika masoko mbalimbali. Hali hii imetajwa na wataalamu kama inaweza kusababisha kuchochea ongezeko la maambukizi ya kifua kikuu mijini na vijijini endapo tahadhari za makusudi hazitachukuliwa. Je, mtazamaji, makundi katika maeneo haya wana elimu ya kutosha juu ya tahadhari za kuchukua ili kujiweka katika mazingira salama?
Kwa majina anaitwa Kasiani Richard. Mimi ni dereva bodaboda na moja kwa moja niingie kwenye mada. Ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa wa hatari, ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Mimi binafsi ningependekeza watu wengi wavae barakoa. Walau barakoa wanasema ni kwa ajili ya corona, lakini barakoa inasaidia magonjwa mengi sana, hususani hata baridi tu yenyewe unapokuwa kwenye chombo cha moto, baridi unapoelekea mashariki napiga kwenye pua. Kwa hiyo barakoa inasaidia vitu vingi, kifua kikuu, baridi yenyewe kuingia mdomoni na puani, pamoja na corona kwa ujumla. Lakini kuhusiana tu na ugonjwa wa kifua kikuu, kwa kweli barakoa na yenyewe inahitajika kwa sababu wagonjwa wengi wanakohoa. Kwa sababu yani ukikohoa vijidudu vinaruka kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo barakoa ni umuhimu kuvaa, na wengi wanashindwa kuhimili ile mikiki mikiki ya madaktari, kukataziwa vile vitu muhimu vya kuacha, wao wanashindwa kuacha, kuvuta sigara, kunywa pombe. Yani ni athari nyingi sana madokta huwa wanatushauri, lakini wanashindwa. Hata hatuelewi ni kwa sababu gani wanashindwa. Muonekano wao huwa wanazoofu mwili. Mwili unazoofu sana, hususani aidha ukimuona unaweza kufikiri mtu ana HIV, lakini kumbe sio, ana kifua kikuu. Na huwa anakohoa, mapafu yanabana mara kwa mara. Ningependa na wenye ugonjwa wa kifua kikuu uweke mbele. Haya magonjwa malaria, nini neti watu wanazo. Kwa hiyo kidogo wanajikinga kwa namna moja au nyingine, lakini ugonjwa wa kifua kikuu watu hawauzungumzii sana, afu ni ugonjwa hatari kwa kweli, unatuumiza sana.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Mzazi, almaarufu Mzee wa Lango Lango. Ni mfanyabiashara wa soko la Majengo. Na nikizungumzia swala zima la ugonjwa wa maambukizi ikiwemo ugonjwa wa kifua kikuu, sisi kama wafanyabiashara ambao tunakutana watu mbalimbali, kwa kweli hatuna jinsi ya kufanya zaidi tu ya kufanya biashara zetu, kwa sababu kipato chetu tunakipata kwenye watu, mazingira ya watu wengi. Na ukizingatia ugonjwa wenyewe kwenye watu wengi ndio unasambaa zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumejaribu kuvaa barakoa, lakini barakoa nazo zina changamoto yake. Kinafika kipindi barakoa unaiacha. Huduma tunatoa kwa watu wengi. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wafanyabiashara Na mimi kama mfanyabiashara huwa na changamoto kubwa kwa sababu kwa ugonjwa huu. Nini cha kufanya? Ni serikali kujua jinsi gani ya kuweza kuwa kwamba ugonjwa huu athari zake tunazifanya vipi, iongeze juhudi katika kutoa elimu hasa kwa watu wanunuzi na sisi kwa wafanyabiashara, iongeze spidi zaidi, kwa sababu ni ugonjwa wenyewe inaonekana ni hatari sana. Msongamano ni tatizo, inaambukiza kwa hali ya juu zaidi. Sasa hili sisi kama wafanyabiashara na sisi kama sisi ni watumiaji wa vyombo mbalimbali kwenye madaladala, kwenye vyombo vya usafiri. Kwa hiyo hii nayo inakuwa changamoto. Mara nyingi sisi kama wafanyabiashara, mwenzetu mmoja wetu akipata, ndio hapo sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana elimu au tahadhari gani usipate ugonjwa huu, lakini elimu ambayo inatoka kwa watu mbalimbali au wanakuja wataalamu wa afya kuja kutoa elimu ni nadra sana. Ndio maana nimeiomba serikali iongoze juhudi. Serikali ina mkono mkubwa, serikali ina jambo kubwa kiasi kwamba inaweza ikaweka wataalamu wa kutoa elimu kuhusu ugonjwa huu hatari. Nasema ugonjwa hatari kwa sababu sisi kwa mazingira yetu haya yanataka elimu ambayo hii mtu imifikie, sio mpaka mtu pale anapopata tatizo ndio elimu itoke.
Kwa majina naitwa Sofia Proches Everest. Nina umri wa miaka 23, mkazi wa hapa Dodoma. Dodoma hapa najishughulisha na ujasiriamali. Sijai kukutana na mgonjwa wa kifua kikuu kabisa. Face to face sijai kukutana naye. Yaani kwa uelewa wangu katika story story na kupitia kwenye vitabu mbalimbali vya afya, mtu wa kifua kikuu ni kwamba anaumwa sana kifua, anabanwa kifua, mapafu, ni homa ambazo zinaathiri kifua kwa ujumla. Kwa jinsi mimi ninavyoelewa. Kifua kikuu mtu anaweza akatibika akienda kwenye vituo vya afya. Kwa jinsi ninavyoelewa, uelewa wangu mdogo, najua pia majority of the people kwamba hawaelewi nini maana haswa kifua kikuu. Kwa hiyo kuna elimu mbalimbali, inaweza ikaitishwa semina, pia kukawa kuna zile kwa na vipeperushi pia vya kuweka watu wawe aware kwamba ugonjwa wa kifua kikuu dalili zake ni hizi, na pia precautions ili mtu akitaka kuepuka kifua kikuu anaweza akatumia njia mbadala ili kujiepusha na ugonjwa huu.
Kifua kikuu nafahamu kiasi, sio ndani, kiundani zaidi labda. Unakuta mtu anakohoa, hasa ile katika kukohoa haitakiwi akohoe na mwingine akiwa karibu.
Hivi kukohoa tu peke yake unatosha mtu kuwa na kifua kikuu?
Sio inatosha, kuna maambukizi ya aina nyingi. Kuna kwa mfano maji kikombe kutumia yule mwenye TB haifai kuchangamana, wala kukaa karibu na yeye.
Kwa hiyo watu wa TB tuwatenge sasa.
Tuwatenge dawa tu, tunaomba tusaidie dawa ili kutokomeza ule ugonjwa.
Ushawahi kumwona mtu ambaye anaumwa kifua kikuu?
Ni kitambo sana nilimuona maeneo ya General.
Nani alikuwa?
Ni mtu baki tu katika kuona wagonjwa wangu nilimuona mtu akiwa anakohoa TB. Dawa ikipatikana anapona.
Lakini inaonekana wakazi wengi wa jiji la Dodoma hawana elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu, si ndio hivyo?
Ni kweli mtuelimishe.
Sasa nani mwenye jukumu la kutoa hii elimu kwa wakazi wa jiji la Dodoma?
Nyinyi wenyewe pamoja na sisi tushikamane, tusaidiane kuelimishana.
Naitwa Yohana, naishi hapa Dodoma, nafanya biashara viatu. Kifua kikuu unaweza kashikwa na kuwa unakohoa kikohozi kikubwa nzito, lakini hivyo hivyo tu naenda hivyo, kama mafua akipitia inatoka hivyo. Nasikia tu watu wakihoa, nimeona nyumbani kule anaweza kohoa, alafu wengine anaweza kawa anasema mi na kifua kikuu, anatoka kama mate nzito hivyo. Hii naona tu kwamba huyu ana kifua kikuu, naona anatumia madawa za kienyeji kama mitishamba anatumia, anaweza kapona. Hivyo nyingi sana, lakini huku sifahamu, lakini ipo nyumbani ambayo ukitumia tu siku mbili tatu kifua kikuu imepona. Unatengenezana na maji ya ile Kilimanjaro kubwa, unaweka natengeneza, nakaa kama dakika 10 hivi, lisali moja, naanza kutumia, nakunywa, unapona tu. Maana anaweza akatumia leo, kesho tena anakaa siku mbili, anaangalia kanza hali ilipo, Natumia tena.
Naitwa Joel Saidi Katara, naishi Dodoma, ni mfanyabiashara katika jiji letu la Dodoma mjini. Nafahamu ni ugonjwa ambao ni unayoambukiza, lakini pia una madhara unapokuwa, kwa sababu ni unasababisha kukohoa, lakini ni ugonjwa ambao pia usipotambua mapema unaweza kahisi kama umeathirika, kwa sababu unanyong'onyeza mwili, sio mzuri. Of course ni ugonjwa ambao unaathiri. Kwa uelewa wangu, ugonjwa wa kifua kikuu sijui sana kama unatibika, ila ninachokijua kwamba kuna dawa zake, wanatumia dawa. Sasa kama unapona sijafuatilia sana kama kweli unapona au la, lakini ninachokijua ni kwamba ni ugonjwa unaokuwa ni endelevu na mtu anaendelea kutumia dawa, lakini sina uhakika kwa sababu sijafuatilia kujua kama kweli unapona au la, ila ninajua upo na ni ugonjwa ambao sio mzuri.
Mtazamaji, katika utafiti tulioufanya mkoani hapa, tulibaini kuwa wagonjwa walioambukizwa ugonjwa huu hukaa muda mrefu tangu waambukizwe bila ya wao kufahamu, na hivyo kuto kuchukua hatua stahiki ya kwenda hospitalini mapema. Je, mtazamaji, uliwahi kujiuliza wagonjwa hawa kwa uelewa wao mdogo walionao wanahamasika vipi kujitokeza kwenye vituo vya afya? Nao watoa huduma katika ngazi ya jamii wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na utoaji huduma kwa wagonjwa katika hospitali ya rufaa mkoani Dodoma? Tuligundua kwamba pamoja na majukumu hayo wayafanyayo, wana majukumu mengine kwenye jamii ya kuwaibua na kuwashawishi wagonjwa kwa kutumia mbinu mbalimbali. Je, huwa wanawaibuaje?
Kwa jina naitwa Rose Lema, mhudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa jina lingine CHW, nahudumia kituo cha General au DRRH hospitali ya mkoa wa Dodoma. Na nahamasisha wagonjwa wahisiwa wa TB kwenye jamii. Kwa hiyo nikishawahamasisha kule, kwa mfano jana nimewahamasisha, leo nawapokea, tunashirikiana na doti aliyoko hapa. Kwa hiyo tunawapokea, tunawaandikia rufaa fomu za kwenda kupata pima makohozi. Kama makohozi ametoka hapo hana maambukizi kupitia makohozi, kipimo hakionyeshi, tunampeleka x-ray. X-ray ile ndo tunasimamia, tunampeleka kwa dokta, anasoma, anagundulika ana TB. Kwa hiyo huduma ya TB kuna njia mbili za kumgundua kutoka kwenye jamii. Kupima makohozi au kupiga x-ray. Kwa sababu TB iko aina nyingi, kwa hiyo dokta akishamfikisha kwa dokta atajua mengine anayofuata baadaye. Sisi tulibuni kitu kinaitwa kutembelea na makontena yetu. Yale makopo ya makohozi tunatembea nayo na fomu yetu tunakuwa nayo tayari. Kwa hiyo tukifika pale kwenye ile kaya tunaomba, tunamwandikia fomu, tunaandika fomu, tunamhoji majina yake, tunamaliza. Kama ni asubuhi asubuhi unamuomba, naomba makohozi. Na la kopo la pili, kwa sababu tunafanya kazi tunatoa makohozi mara mbili. La kwanza ndio linapimwa hapa, la pili linapelekwa Morogoro SUA. La hapa anapimwa leo, kesho anapata majibu. La SUA linaenda wiki mbili au tatu kwa sasa au mwezi.
Kundi hili la watoa huduma ngazi ya jamii ndilo linalokutana na wagonjwa wengi katika maeneo mbalimbali mara kwa mara. Hivyo ni kundi muhimu sana, lakini lipo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi. Je, kwa upande wao wanajikinga vipi ili kuepuka maambukizi?
Mimi tukionana mimi na wewe lazima tusimame kama dada alivyosimama pale, hatua moja na zaidi. Yaani ukinisogelea utaona naenda nyuma tu, naenda kukinani, kama sijakuelewa, sijakueleza vizuri. Mwisho nikiona unaeleweka nakwambia kwamba tunakaa hivi kwa sababu ya kinga ya nini? Kujizuia TB. Usidanganyike kwamba ukishavaa barakoa ndio unakaa karibu na mtu moja kwa moja. Weka hisia zako kichwani kwako kila saa, popote unapokuwa, hatua moja na zaidi. Yaani hiyo iwe ni kanuni yako kama sala ya Bwana. Hata maofisini jiweke. Maofisini tuna yani tena ndo zaidi.
Kwenye daladala sisi ambao tunapanda daladala, mimi kwenye daladala sauti yangu ipo, mimi naitwaga daktari kwenye vituo tunavyopanda gari, kwa sababu lazima utoe elimu pale, na aisi saa ingine watu wamekaa, wengine wamesimama. Ukisikia nasemaga jasho perfume, lugha nzuri. Naambia usisikie perfume ya mtu kaona ni raha, hiyo ni tatizo nalipokea. Kwa hiyo kwenye daladala na TB naambukiza kupitia njia ya kupanda daladala, kwenye maharusi, kwenye vikao ambavyo sisi vya vikoba vile, kwenye misiba ile tunaanza kulia, tunajikusanya.
Wataalamu wa maabara wanabainisha zaidi wanachokifanya kwa waliogundulika kuwa na maambukizi ya kifua kikuu.
Naitwa Baraka Mwasomba, ni mteknolojia maabara katika kituo hiki cha afya Handali. Majukumu yangu kama mteknolojia zaidi ni kuhakikisha sampuli za vimelea za makohozi kwa ajili ya kutambua vimelea vya kifua kikuu nazifanyia kazi ipasavyo na nazitolea majibu. Zipo ninazopima hapa hapa kituoni, lakini zipo ambazo nasafirisha kwa ajili ya gene expert na kacha na mambo mengine. Handali kama Handali, tatizo linaweza likawa lipo kiwango cha chini, lakini huku pembeni ambapo tunawahudumia ni wengi mno kuliko hapa Handali. Ninachoweza kushauri, EGPAF ni wadau wazuri, lakini hata serikali. Nakumbuka mwaka 2017 mwishoni nimeletwa hapa, nimekutana na changamoto nyingi tu za upimaji wa TB. Tuna chumba kimoja kama cha maabara. Kwa hiyo unajikuta kama mtaalamu niko peke yangu, na chumba hicho hicho kimoja ndio ufanye vipimo vingi humo humo. Kwa hiyo kama serikali nilikuwa naomba kwa Handali wangejaribu kuboresha. Tunapata wateja wengi wa maeneo mbalimbali wanapenda kupata huduma Handali. Waboreshe maabara iwe nzuri zaidi na walete wataalamu ili tufanye kazi kwa ufanisi zaidi, kuwahudumia watu wengi zaidi.
Wilaya ya Chamwino ni moja kati ya wilaya zinazonufaika na mradi wa USAID Afya Yangu Northern. Mratibu wa huduma za kifua kikuu na ukoma katika wilaya hii anakiri kwamba hali ya maambukizi ilivyo katika wilaya hii ni kubwa na hatua zinazochukuliwa katika kudhibiti kiwango cha maambukizi pamoja na kuongeza uelewa kwa wakazi wa eneo hili juu ya utambuzi wa viashiria vya ugonjwa huu. Serikali inafanya jitihada kubwa katika kuboresha sekta ya afya hapa nchini kwa ujenzi wa hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya. Pamoja na hayo, lakini bado kuna uhitaji wa wahudumu zaidi wa afya hata katika idara ya watoa huduma za afya ya ugonjwa wa kifua kikuu. Mratibu wa hospitali ya Uhuru jijini Dodoma, Dr. Emmanuel Saidi, anafafanua zaidi juu ya maambukizi yalivyo.
Taswira ya ugonjwa huu ni kweli ugonjwa upo, kwa sababu katika kila mwaka na kila robo huwa tuna malengo ambayo tumewekewa na mkoa kwa ajili ya kuibua hawa wateja. Kwa kuangalia tu takwimu za mwaka jana 2021, kwa robo zote nne tulifikia lengo kwa asilimia 92 ambao tulipata wateja 765, na hata kwa robo ya kwanza ya mwaka huu 2022, kwa robo ya kwanza tumefikia lengo pia na kuvuka kidogo, ambao lengo ni wateja 217, lakini tulipata wateja 230. Kwa kuangalia tu hizi takwimu inaonyesha kabisa kwamba ugonjwa huu upo na hawa wagonjwa wapo, na bahati mbaya sana kwa ugonjwa wa kifua kikuu ni kwamba akipatikana mmoja asipotibiwa kudhibiti inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ili tuweze kudhibiti ugonjwa usiweze kuleta madhara zaidi, inabidi tumtafute huyo ambaye ana ugonjwa tuweze kumtibu kama njia ya kukinga jamii na ugonjwa. Ni kweli kwamba huu ugonjwa kabla hajaanza kupata yale, tuseme kupata yale madhara, mara nyingi anaweza kukaa na ndugu zake kwa muda mrefu. Kwa bahati nzuri sasa hivi tunaenda mpaka ngazi ya jamii. Tunafanya sisi vituoni, na tukishatoka vituoni pia kuna hawa wahudumu ngazi ya jamii ambao wao tumewapa kazi ya kutembelea nyumba hadi nyumba. Pia vile vile kwa kaya ambazo au nyumba ambao tayari walikuwa na mgonjwa, wa hawa wahudumu ngazi ya jamii na sisi kama halmashauri, mratibu, jumuisha na mratibu ambao wa HIV na ukimwi, na tunachukua na hawa vituoni, tunaenda pia na sisi nyumba kwa nyumba kuangalia pale ambako walipatikana mgonjwa.
Ili kusudi kama kuna mwingine aliambukizwa aweze kupata matibabu kwa haraka. Ni kweli tunapoenda kule kuwatembelea huwa tunaenda tuseme tunaenda kutoa elimu, kwanza kuelimisha wale ugonjwa wa kifua kikuu ni nini, je, kifua kikuu kinatibika, kitibiki, je, kinatibiwaje, dawa zake zinatolewaje. Na mwisho wa siku tunakuja pia hata katika nyumba zao, namna ambao wamejenga tunawashauri pia. Sababu kama atapatikana mgonjwa, nyumba haina dirisha la kutosha, hamna hewa ya kutosha, kwa ile familia kama wanatumia nyumba moja wako 20, tunategemea kwamba wale 20 wanaweza wakaambukizwa kifua kikuu, maana hamna hewa ya kutosha. Kwa anapopatikana yule mwenye kifua kikuu akikohoa, vimelea vitakaa hewani, na mwisho wa siku wale ambao wanavuta ile hewa wanaweza kuambukizwa karibu wote. Sisi kama halmashauri kuna mipango ambayo tumeweka kwa kushirikiana na serikali kama nilivyosema, kushirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi. Na mipango ambayo tumeweka, cha kwanza, kwa sababu ugonjwa ili tuweze kuudhibiti, cha kwanza kabisa ni kumtafuta yule mgonjwa mwenye ugonjwa ili tumtibu. Kwa hiyo tunachokifanya katika kila vituo tumeweka malengo ambayo ya uibuaji, na ukipatikana mgonjwa ambaye ana huu ugonjwa tunafanya kumtembelea. Vile vile pia hata wahudumu wa ngazi ya jamii na wenyewe pia wamewekewa malengo. Katika kila mhudumu ana wateja wake ambao anatakiwa watafute, ambao wanaenda kule vituoni, anaulizia wakiwa bado wana dalili hawajaweza kuja hospitalini kutibiwa. Pia vile vile tunatoa elimu palipo na mkusanyiko, tunapoenda kutoa elimu ya chochote kile tunashirikiana na wenzetu kama wa malaria, wa HIV na ukimwi. Kwa hiyo tunaenda kama wana shughuli yao katika jamii kuelimisha, na sisi tunaenda tunakuwa pamoja. Kwa hiyo wakati mwingine tunaandaa matamasha, tunakusanyika, tunatoa elimu ya kwa namna ya kujikinga ugonjwa ulivyo na namna unavyoenezwa, ili kusudi mtu akipata dalili mapema aweze kuja haraka kutibiwa. Kwa ni kweli serikali peke yake bila kushikana mikono na wadau, naweza tukasema inaweza kufika wakati tusifanikiwe zaidi. Lakini maadamu serikali iliona na yenyewe najua wadau wamefika kwa ajili ya serikali. Kwa kushirikiana nao, sisi tunaomba tu wadau waendelee tu kutushika mkono pale ambapo tunahitaji labda kwenda kufanya uhamasishaji mahala, tukiomba msaada, tukiomba labda watusapoti kama ni mafuta, kama ni nini, wawe tayari, sababu TB tunaamini bila kushikamana TB hatutaimaliza.
Naam, mtazamaji, tumefika tamati ya makala hii kwa siku ya leo, ambapo iliangazia makundi mbalimbali yaliyo katika hatari zaidi kupata maambukizi ya kifua kikuu mkoani Dodoma kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanywa za kujipatia kipato cha siku, jinsi wanavyowaibua wagonjwa na kuwapeleka hospitalini kwa uchunguzi zaidi baada ya kuwahisi. Makala hii inafadhiliwa na shirika la msaada la watu wa Marekani USAID kupitia mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF ikishirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na mshirika wenza pamoja na ITV. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi juma lijalo, ambapo tutakuwa mkoani Singida kukujuza yanayojiri huko kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Msimulizi wa makala hii ni Bahati Alex. Dondoo ya afya inafuata.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.